Karibuni katika makala hii fupi ambayo kimsingi ina story kama mbili tatu hivi za kuchangamsha baraza wanasema, kwa sababu kila wakati tumekuwa najaribu kuongea vitu serious kiasi kwamba inapoteza ule ubinadamu wetu yani. Na nadhani hili ni moja ya matatizo yanayowakabili watu ambao kidogo wamepata elimu au wameelimika sana, hususan Waswahili. Kitu kimoja ambacho mimi nimekigundua kwa mfano katika hizi nchi za magharibi huku, kwa mfano kwenye taasisi za elimu unakutana na profesa, yani yuko simple zaidi ya wewe mwanafunzi. Yani wanajimix na watu, wanatia story na watu, na hata viongozi pia. Nadhani hata kama kwa wanaofuatilia labda kwenye vyombo vya habari vya kimataifa, ukiangalia labda pengine mawaziri, pengine viongozi wakubwa au hata matajiri, jinsi wanavyojichanganya na watu, jinsi wanavyoongea na watu. Ukisikiza kwa mfano mtu kama Bill Gates, mmoja wa matajiri wakubwa duniani, Jeff Bezos yule wa Amazon, Mark Zuckerberg yule wa Facebook, ukiwasikiliza wanavyoongea, yani wana hali fulani unaweza ukadhani kwamba huyu sio tajiri, yani kama mtu wa kawaida. Lakini sisi Waswahili, huyo katibu tarafa tu kuongea naye yani inakuwa ni mbinde. Kwanza kumpata kuongea naye ni mtihani. Sijui mtu akishakuwa diwani ndio anakuwa mgumu, akifika kwenye ukuu wa wilaya. Mimi nakumbuka siku za nyuma kuna ndugu yangu mmoja alikuwa mkurugenzi wa wilaya huko back in the days. Bwana, huyo mtu ili kumpata tu, yani kama sio unataka kuongea na rais yani. Then when I spent my time huko kitengo, tulikuwa tunakutana na watu wengi kwenda Ikulu wapi. Honestly, yani I'm happy kwamba sikuendelea na maisha hayo, kwa sababu yalikuwa kama yanatoa ubinadamu wa namna fulani, ili watu wanakuogopa, watu wanakunyenyekea. Mie vitu hivyo kwa kweli sivipendi. So from time to time nikipata nafasi nataka nipige story na watu, tuongee vitu simple, vitu vya kawaida. Sasa story ya kwanza ambayo nilikuwa nataka kuongea na wewe ni kuhusu birthday. Like Jumatano ilikuwa birthday yangu. Nimetimiza umri kadhaa, nimekuwa mtu mzima sasa hivi. So mie huwa nazitumia hizi siku za kuzaliwa. Basically mimi huwa siku ya kuzaliwa naichukulia kama ya kawaida, yani sio kama ile sio mapati. Sijawahi kuwa na birthday party katika maisha yangu na I won't have any. Sidhani, labda sijui atokee mtu akataka kunifanyia party na itabidi ani convince, kwa sababu I don't see the point anyway. Na mara nyingi mie birthday yangu sababu inaangukia tarehe 9 Disemba, huwa naipostpone mpaka Christmas. And then kwa sababu Christmas ni birthday ya Jesus na mie ni Christian na mshika dini, sio mtu wa kwenda kanisani na nini, lakini naamini katika dini. So mara nyingi huwa na postpone hiyo birthday yangu, inakuwa inaangukia Christmas. So kama nazichanganya vile. And yeah, so it makes sense. Lakini pia kwa sababu ni Disemba, ni mwisho wa mwaka, so napata fursa ya kutathmini, kutafakari, kuangalia nimetoka wapi, niko wapi na ninakwenda wapi. So that's it. Lakini moja ya vitu ambavyo unafanya na ambavyo naweza nikashare na wewe na they can be helpful as well, things that can be helpful to you ni kama mimi huwa nachukulia siku ya birthday kutathmini mahusiano yangu, kwa sababu najua we are who we mingle with, right? Ni watu ambao tunahusiana nao ndio wanaotutengeneza sisi watu wa namna gani, right? Kwa hiyo mimi huwa natumia birthday zangu kutafakari, yani kufanya kuna kwa Kiingereza wanasema inventory. Inventory ni kama vile unakwenda kwenye chumba chenye bidhaa au kwenye store vile na kuangalia umebakiwa na stock kiasi gani, kama vile muuza duka unaangalia umebakiwa na bidhaa kiasi gani, nini unatakiwa, ndio tunafanya inventory. Unakuwa na karatasi ya kuangalia kilichopo, kinachohitajika, kilichomalizika na vitu kama hivyo. So huwa nafanya inventory ya kuangalia kwa mfano mahusiano yangu, yani like watu gani ni muhimu, watu gani si muhimu. Na kwa sababu na end of recently, kwa sababu ya mahusiano yetu yanahusu pia ya mtandaoni, like the watu tunaohusiana nao mtandaoni, tunaowafollow, wanaotufollow na vitu kama hivyo. Pia ninatumiaga fursa hiyo kuangalia kwa mfano watu gani, yani kwa nini namfollow mtu fulani, kwa sababu mie naamini katika yani kama vile mtaani, yani social media maisha, yani kama vile mtaani, hutaki kuhusiana na mtu ambaye hana faida kwako, kwa mfano, au mtu ambaye pengine I mean, you know, yani hamna mahusiano ya namna fulani, si? So mimi na Na nadhani trick hii inaweza kusaidia pia wewe kama unataka, lakini na sio lazima. Ni hivi, unapoadhimisha siku, uzuri wa siku yako ya kuzaliwa, kwa mfano yangu mimi, kwa sababu inakuja mwisho wa mwaka, kwa hiyo ni rahisi kuangalia vitu vilivyotokea katika miezi 12 iliyopita, right? Like ni December, so from January to December, hapa katikati vitu gani vimetokea, watu gani labda wamesimama na mimi, watu gani wamenitosa, watu gani hawana maana na nini na vitu kama hivyo. And to be honest with you, ni mimi natumia muda huo kuchuja, kuondoa vile pengine watu wasiokuwa na muhimu, and there's no point katika maisha bora uwe na watu watano muhimu katika maisha yako kuliko ni kuwa na rundo la watu milioni au sijui watu 50, sijui watu 30 ambao hawana faida katika maisha yako, kwa sababu maisha sio kupata kwa watu, lakini sometimes inamaanisha pia wewe kuwa na umuhimu kwao, sio wao umuhimu kwako, lakini pia je, una umuhimu gani kwa mtu fulani? Kama huna umuhimu kwa mtu, there's no point ya kuwa na mahusiano na mtu husika. Kwa hiyo mimi huwa natumia siku za kuzaliwa, na wewe unaweza kutumia pia hiyo nani, kwa sababu tatizo sisi Waswahili ni kama tunakuwaga na mahusiano mengi yasiyo na muhimu, na hilo ni moja ya vitu vinavyotukwamisha sana. Hawa wenzetu huku nchi za magharibi, mahusiano ni ya watu wachache sana. Of course, kama awali nimesema kwamba unakutana na hao labda pengine matajiri, wanajiassociate na watu, wanaongea na wana utu, lakini hiyo ni at a public level. Kwenye personal level mara nyingi inapokuja kwenye mambo ya relationships, ndugu, jamaa, marafiki, kwa kweli namba iko very limited, na kuna watu wengine hawana marafiki at all, and it's really hard kwa nchi hizi kutengeneza rafiki, kwa sababu unahitaji tu kuwa na rafiki ambaye ana faida, yeah. Faida kwa maana kwamba anakujenga, anakusupport, anakukosoa pale inapohitajika, na sio kukosoa kwa sababu ana chuki au wivu, lakini kwa sababu anataka ufanikiwe. Kwa hiyo nadhani pia hii mbinu inaweza kusaidia wewe katika nani. Kwa hiyo well, this birthday yangu juzi hapo pia nimefanya hivyo, kuchuja, kuangalia watu muhimu na wengine punguza na nini. Well, maisha ni yako, so hutakiwi kupangiwa na mtu, na maisha yenyewe ni mafupi anyway kama wanavyosema. So ni vizuri kutumia kila dakika katika maisha yako kwa ufanisi. Hilo moja. So hiyo story, simple story na inahusu mambo tu, so vitu muhimu sana, lakini you can learn a thing or two kutoka katika hilo. Pili ni story ambayo kidogo imeongelewa kwenye vyombo vya habari kuhusu baraza la mawaziri kuapishwa majuzi. Kuna story ya yule bwana mmoja ambaye alipatwa na kigugumizi wakati anaapishwa na rais akamtumbua. Sasa mimi nimeliangalia lile kwa picha kubwa. And tafsiri yangu nadhani iko picha mbili. Kwa upande mmoja, I sympathize with that guy, kwa maana ya kwamba pengine vitu kama vile hutokea, na mimi nimeshuhudia vitu hivyo mara nyingi sana. Kuna mtu mmoja alikuwa mjumbe wa halmashauri kuu ya taifa ya CCM, alikuwa anawania ujumbe wa halmashauri kuu ya CCM wa mkoa wa Morogoro miaka ya nyuma, nimesahau jina lake. And aliitwa huko Dodoma enzi za Nyerere nadhani kama sikosei. Aliitwa Dodoma kwenda kujieleza, and alivyokuwa kwenye podium maneno yakampotea. And then I remember there was a guy ambaye muda alivyoitwa kwenda kutoa hotuba akaondoka. And so wengine wakasema ushirikina, sio vitu vya Kiswahili, lakini these kind of things happen. Unajua kuna vitu fulani ambavyo pengine hukutarajia, lakini hilo moja. So unapewa appointment ya kuwa mtu fulani ambaye hukutarajia kuwa. Sasa mimi leo hii akitokea labda mtu fulani labda ameangalia skills zangu alafu akasema, bwana, mimi nataka uwe mtu fulani au unisaidie kufanya vitu fulani. Huwa tunapataga hivi vijitenda, bwana, naomba unisaidie kufanya kitu fulani namna fulani. Mie mtu yeyote akija akini approach at this moment, I'm not surprised kwa sababu najielewa mimi mwenyewe, najua nini ninachokifanya. Ni rahisi labda mtu kuona skills zangu au kuona uwezo wangu, so I wouldn't be surprised leo hii labda atokee fulani kuja kuniambia, bwana, nataka uwe mtu fulani au namna fulani, au labda pengine one of these days unakwenda kwa mtandaoni unakuta mtu fulani maarufu sana amekufollow. I'm not surprised kwa sababu well, ukishajua value yako then inakuwa sio vigumu sana kuona vitu fulani, labda watu fulani muhimu wanakuthamini. So that's how it is. Sasa huyu bwana labda pengine kawa appointed kuwa waziri, haja yani hana hata hajielewi kwamba ai bwana, mie kweli naweza kuwa waziri. So panic imempanda kutokana na mazingira kama hayo, right? Lakini pia Mimi naliangalia hilo kwa picha pana zaidi. Nadhani sidhani, no, nadhani na sidhani. Sidhani kama idara ya usalama wa taifa inafanya kazi yake vizuri when it comes to hizi appointments za rais. Kwa sababu gani? No, well, this is how it works. Rais anapotaka kuteua watu anapeleka jina idara ya usalama wa taifa. Sasa idara ya usalama wa taifa wanafanya kitu kinaitwa vetting. Sawa? Vetting ni iko ya aina mbili. Kuna vetting kama vetting ziko kadhaa, lakini kubwa ni kama za aina mbili. Kuna vetting moja hii za appointments, labda mtu anatakiwa kuwa kiongozi, labda anataka kuteuliwa kwa kushika wadhifa fulani. Kwa hiyo idara ya usalama wa taifa inapewa jina la yule mtu, halafu inapitia wasifu wake kama kweli anafaa kushika nafasi, kama hafai. Hiyo ni vitu ambavyo vilikuwa vinatokea huko zamani na utaratibu ulikuwepo, lakini siku hizi hakuna taratibu hizo, vetting hakuna. Na vetting ya pili ni ya maafisa usalama. Afisa usalama anafanywa vetting kila mwaka. Yaani kuna vetting kabla ya kujiunga na idara ya usalama wa taifa, wanakuwa kufuatilia, wanataka kuelewa. Unajua back in the days hii taaluma ilikuwa ni kwa ajili ya watu maalum, watu wa aina fulani, watu wenye akili. Unajua? Na sio kama nasema hivi kwa sababu labda mie najiona mwenye akili, na sio dhambi kuwa na akili, sio kuwa na akili sio uhalifu anyway. So lakini back in the days taaluma hii ilikuwa inaangalia watu ambao wana uwezo, watu wana akili. Kwa hiyo walikuwa wanaweza, inabidi kufuatilia huyu mtu connection zake sio na nini na vitu kama hivyo. Lakini nowadays hakuna vitu kama hivyo, wameacha. Lakini ya pili ni vetting endelevu wanasema. Vetting endelevu ni ile kwamba kila mwaka inabidi ujaze taarifa zako, na in fact kwenye taaluma hii huko nyuma, nazungumzia ya mambo yalikuwa huko nyuma, tulikuwa tunafuatiliana, yani kujua mwenzio anafanya nini. Kwa hiyo hata kuaminiana kwetu kulikuwa sio kukubwa sana, kwa sababu kila unachofanya kinatakiwa kuripotiwa, na hakukuwa na urafiki such, kwa sababu kila mtu anamchunguza mwenzie, na ilisaidia kufanya watu kuwa waadilifu. Lakini siku hizi hilo dude, watu kama Mataga wako huko mtandaoni wanatumia ID za kazi kutongozea, so you can just tell kwamba hiyo kitu iko yani kama haifanyi ile kazi stahili inayotakiwa. Kwa hiyo so back to the guy, nadhani ya kulikuwa pengine kibinadamu, labda pengine rais alitakiwa kumpa yule jamaa fursa ya ku pengine ku I mean, ni binadamu, I think kibinadamu. Simjui huyo mtu na sio kama namtetea, lakini nadhani kwa upande mmoja ni hiyo, labda kibinadamu imetokea kama hivyo unavyosema, pengine mtu wa kujiandaa na hivi vitu vinatakiwa pengine maandalizi. Unajua mtu wenzetu, taratibu za appointments kama hizi zinavyofanyika, kwa mfano Marekani au Uingereza, mtu anafahamishwa mapema. Kwa hiyo unakuwa na maandalizi, unajua kama kuna siku na kujiandaa, kuna kuapa mbele ya watu na everything. Lakini inaelekea hizi appointments zinafanyika pengine kutokana na undugu, ukabila, sio kufahamiana. So, basi inatokea tu mtu na kurupushwa from nowhere, umekuja kuwa appointed kuwa waziri, hata hujajiandaa, yani hauko kisaikolojia prepared kushiriki kwenye labda kwenye kuapishwa na vitu kama hivyo. Lakini on the other hand ni ubinadamu. Kwa hiyo nadhani yule jamaa alitakiwa apewe at least another opportunity ya pengine ku practice au kufanya kitu. Sijui hatima yake itakuwaje, and I wouldn't care anyway, kwa sababu ni maisha yake na baraza lenyewe sijalipenda anyway tangia hapo. So nadhani ni hilo. Lakini pili, kuhusiana na swala la huyo huyo jamaa, kuna mama mmoja tena na waziri, I think waziri mmoja, mwanamama mmoja, naye ali struggle kuapa. Nadhani wengi mmeona kwenye hizo video. And sijui kwa nini yeye amepewa hiyo free pass. Kwa nini sasa yule jamaa awashiwe moto na naibu waziri kutenguliwa, wakati yule aliyoteuliwa nafasi ya waziri, sijui, sikumbuki jina yule mama, lakini naye alichemsha vibaya sana. Kwa nini sasa yule? Kwa sababu yule ni mwanamke, na tunajua Magufuli sio mpenzi wa wanawake, kwa maana kwamba mtu anayejali haki za wanawake na everything, yes, huwa anawadhalilisha mara kadhaa huko kwenye mahotuba yake na nini. So labda upendeleo, labda sijui, anyway, au bahati yake, we can't talk much about it. Lakini nadhani ni kitu ambacho kina raise questions. Kama wote wamefanya makosa, basi labda wote wangeadhibiwa. Kama mmoja kasamehewa, basi na mwingine pia alistahili kusamehewa. Anyway, hiyo ndio kitu ambayo nilitaka kuongea kwa kifupi, stories hapa na pale. Bado natafakari kuhusu kuendelea na ule uchambuzi wa kitabu cha Shushushu, kwa sababu last time niliweka, lakini mapokeo yalikuwa yako very very low, hafifu kwa kweli. So I'll see kama kuna haja ya kuendelea na hivyo au ku create vitu vingine vya kuvutia zaidi au vya muhimu zaidi. Anyway, basi mie nikutakie Ijumaa njema na Pia maandalizi mema ya wikiendi. Asanteni na kwaherini.